Karibuni jamani.
Sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana na nimekuja na kijana wangu hapa katika masuala yetu yale ya ndoa. Tumeliona tunda kwenye mti malizawa kabisa mujalabu. Acha kunyonya kidole. Ni wakarimu. Kusema kweli ni wakarimu mno jamani.
Karibuni, pia nimefurahi kuwaona. Namuona huyo kijana anaonekana ni mstaarabu mstaarabu. Na mimi wangu huyu hapa kama mnavyomuona hapo.
Naam.
Ndo mlengwa mwenyewe.
Mashallah.
Yule yangu ndo atakamuema mdogo.
Asma bwana, ndiyo mwanangu.
Sasa mpaka vamputula kama jokeli. Odi ndo mumee huyo. Makubwa.
Hivi Asma mbona una mdomo eh? Huoni kama kuna wageni? Mtoto huyu jamani.
Mputula. Watoto, watoto. Unajua vijana sawa wanatakiwa kustiriana haswa kipindi hichi cha maisha magumu, sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tufurahi kwa pamoja kusherehekea hiyo furaha inayokuja. Ndoa itakuwa pambe sana. Kuna nani chooni
Ah, chooni. Ni mlango hapo wa kwanza huo.
kule. Okay, sawa. Basi mimi niwaache kidogo.
Jisikie upo nyumbani babangu, sawa? Kwa hiyo wewe na mwenzio mlikutana wapi kwanza?
Tulikutana kidimbwi. Ulikuwa usiku wa saa 8 hivi kwenda saa 9.
Ha! We mtoto ni mshenzi kumbe, shetani mwenye mguu mmoja. Unatokaga usiku kumbe unaenda maklabu kidimbwi.
Mbona nasikia habari za mshenzi?
Amna, nilikuwa naongea Kilugha na mdogo wangu, asijua Kilugha cha kwetu.
Kilugha, kilugha.
Kilugha.
Unajua hata mimi enzi hizo kipindi nauza magazeti sokoni pale Kariakoo. Nili ghafla tu nikamwona msichana mrembo anapita. Nikatokea kumpenda sana. Nikamchumbia, mambo yakawa barabara kabisa. Hivi pale nilipo na watoto watatu.
Jamani. Haya.
Ni kuunganisha tu familia, ni kupendana, unajua ukoo.
Tujaze ukoo.
Sasa sijajua hiyo mshenzi kwa kilugha chenu maana yake nini?
Nimemwambia tu ana.
Hata sisi kule tuna vilugha vyetu na kunyola. Na kunyola maana yake nitakunyoa.
Hatari.
Kwa hiyo maisha sawa, ninavyojua mimi maisha, kuna masuala ya maisha sawa. Maisha ni kusaidizana. Hivyo mnapokwenda huko kwenye ndoa yenu mnatakiwa msaidizane, sawa? Na mchakalike kweli kweli kwa sababu maisha ni magumu.
Haya, na umesikia huko?
Mama, njoo mama moja nikwambie kitu, njoo.
Kitu gani Asma? Tupo na wageni.
We njoo.
Niambie hapa hapa.
Mama, ili ni jambo la aibu, siwezi kukwambia hapa, twende kule.
Asma, jambo gani la aibu eh? We mbona ukiniona na wageni unakuwa na msumbufu msumbufu, lakini kwa nini? Hebu sema hilo jambo lako.
Kwa hiyo mama, niongea hapa hapa. Sitaki malama lakini.
La magani Asma, mtoto mdogo kama yeye mwanangu eh? Nipo na wageni na maongezi, hebu ongea basi.
Ai, sawa. We mzee, naomba ukatoe mavi yako kule chooni, umeacha juu. Mimi nataka nikanisaidie, umesikia? Usijifanye unisikii, nenda katoe mavi yako kule chooni. Mimi nataka nikanisaidie.
Asma, kabla sijafumbua macho, hapo ondoka na tia aibu.
Mwache tu. Shazalilika mimi.
Basi basi. Basi mjomba.
Usiniguse, jambo zito hilo wewe. Hapa kuna ndoa kabisa.
Mjomba, Naomba unisamehe jamani, nisameheni. Yaani wewe Asma usirudi huku. Nisameheni sana jamani. Mtoto yule.
Tunakuja jamani.
Zaeni. Zaeni muone. Mtoto katia aibu jamani.
Kashatuzalilisha.
Huyu Asma huyu jamani, na wakiondoka wageni leo nitampiga leo odo wako leo. Atajuta kuzaliwa.
Inaenda sijui kwa nini kafanya hivyo.
Maneno gani ya kuongea? Angeona vile angekaa kimya. Angesubiri wageni waondoke au angesafisha tu. Wageni wakiondoka angeniambia mama, wale wageni walivyokuja wamefanya hivi na hivi. Anaongea mbele ya wageni jamani.
Asma anavyopenda mabishani akubali kabisa, akubali asafishe tu. Sema nao ametutia aibu nao. Shogangu tuone labda.
Mjomba, uona alionaje lile swala?
Naam mjomba. Ah, kwa kweli mjomba ni jambo la fedheha sana.
Mimi sijafezeka pale.
Au umefedheheka?
Yule mtoto hajaniadhiri mimi. Hajanivua nguo.
Amekuvua mjomba.
Hapa kuna ndoa kweli hapa?
Kwa nini siwepo mjomba?
Ah, kwa hiyo unataka wewe umependa mimi nilivyozalilika, si ndio?
Ah, sio kwamba nimependa, hapana, sijapenda. Ila sasa kwamba mimi pale tayari binti shampenda yule.
Na ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kitu kimoja ambacho kimetokea mule chooni.
Ndio.
Ni haraka za kwenda kukutetea wewe. Zile ni haraka na sijui kwa nini sikuangalia nyuma. Back four. Unajua mimi nilikuwa najua tu nani hiyo. Kitu unaacha, vitu vinaenda venyewe.
Ndio.
Sawa. Sasa hii ni fezea, mimi nishazilika mjomba wako.
Mimi najua mjomba simezoea kule kijijini kwamba ukienda kule hakuna moja muda wa kumwaga maji. Ah, kule ukifika unatupa vitu vyako vinaenda.
Haya, subiri kwanza.
Sasa
Tumeoa, tumeenda ukumbini, wananiangaliaje mimi wale?
mjomba inabidi uvumilie sasa. Mimi ndo mjomba wako, sasa tutafanyaje?
Ah, subiri kwanza. Hivi yule mtoto, umemwona yule mtoto vile alivyokuwa kishankupe? Eh?
Nime ndio.
Nimevaa suti. Sawa. Ananiangaliaje mimi? Anapata picha ya mavi mavi, kinyesi kinyesi. Unanicheka? Hakuna kuoa hapo.
Hapana mjomba. Hapana. Mjomba, tafadhali mjomba, mjomba, mjomba nakuomba mjomba tafadhali. Binti mimi nampenda mjomba.
Fungua geti tuondoke, unampenda wapi?
Mjomba, mjomba. Subiri nikwambie mjomba, angalia mjomba. Hujui mimi tumetoka wapi na yule binti hujue mjomba.
Kinachotakiwa unatakiwa umpende dada yako ambaye ni dada yangu mimi.
Ndio, naelewa mjomba.
Hebu niache bwana bwana.
Tafadhali. Mjomba, mjomba, mjomba angalia.
Hatuowi, mimi siwezi kuoa.
Mjomba, mjomba, angalia mjomba, niko chini mjomba, nakuomba samani turudi mjomba.
Mtoto kaniasili yule mimi.
Sawa mjomba, najua umedhalilika sana Mungu wangu. Nitafanyaje mjomba, angalia. Hata hela sina. Mjomba sikiliza mjomba nikwambie. Mjomba.
Sikiliza kwanza baba.
Naam, naam.
Mavi yenyewe ni yale ya maharage jana.
Ay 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 ay. Mjomba, mjomba, wewe na mjomba.